Ameyasema hayo naibu meya wa jiji la Zanzibar katika mahafali ya 7 ya Juba Islamic School, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa ZBC Radio Raha leo mjini Unguja. Amesema kuwa ni vyema wazazi kushirikiana na walimu ili kuhakikisha wanaondoa changamoto zinazowakabili. Sambamba na hayo, amewataka wazazi na walezi kuendelea kuwalinda watoto wao dhidi ya vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia na matumizi mabaya ya dawa za kulevya, jambo ambalo hupelekea kuharibu nguvu kazi ya taifa.
Mashirikiano wazazi katika skuli lazima tuwe nayo kwa umakini. Kama una mashirikiano mara moja, mara mbili, basi ninawaomba wazazi tuongeze juhudi. Tuongeze juhudi kuwapa nguvu viongozi wetu wa skuli na walimu wetu, kwa sababu walimu wanatulelea watoto wetu. Udhalilishaji jamani umekuwa mwingi. Udhalilishaji umekuwa mwingi katika watoto wetu. Tena watoto wenyewe si wa kike wala wa kiume, watoto aina yote. Watoto sasa hivi wadogo wengi wanadhalilika.
Mwalimu mkuu wa Juba Islamic School Ali Muhammad Hamad amebainisha mikakati yao katika kuhakikisha wanaendelea kutoa elimu kwa wanafunzi kwa ngazi ya msingi hadi sekondari ili kufikia malengo yao waliojiwekea.
Kwa kweli mikakati ni mingi ambayo tumehakikisha tunaandaa watoto hawa mpaka kuhakikisha wanafikia malengo yao. Kwa hawa wa maandalizi tumehakikisha kwamba wanapata yale mambo ya msingi katika kuendelea mbele na elimu yao, kwa mfano kusoma, kuandika, kuhesabu, zile KK 3. Lakini kwa hawa wa msingi tumehakikisha kwamba mbali ya elimu wanaipata darasani, lakini pia wanapata elimu ya ziada wa kazi za mikono kwa ajili ya kujiongezea maarifa zaidi.
Kwa upande wake, msoma risala amesema kuwa mbali na mafanikio walionayo, ila bado wanakabiliwa na ukosefu wa kutolipa ada ya mwezi kwa wazee na kufikia kuwatoa watoto wao skulini hapo.
Tuna changamoto za wanafunzi wengi wakifika wakati wa kumaliza masomo yao ya msingi, yaani darasa la sita, kuingia sekondari, kuhamishwa katika skuli yetu, jambo ambalo hupelekea kushuka kwa ufaulu wa wanafunzi, kwani wanafunzi hao huwa tayari wameshajengwa vizuri na walimu wao.
Nao baadhi ya wahitimu wa kidato cha 4 wameeleza namna ya skuli hiyo inavyotoa elimu kwa wanafunzi sambamba na kuwashajihisha wanafunzi wengine kujiunga katika skuli hiyo ili kuweza kutimiza malengo yao ya kimasomo.
Katika safari ya masomo kuna mambo mengi sana ambayo yanatukuta, lakini ni just ni uvumilivu tu, kwa sababu katika kusoma kitu kikubwa kinachoangaliwa ni wewe mwenyewe kuwa tayari katika kusoma. Kwa hiyo kwa wanafunzi wote ambaye mwanafunzi ambaye yuko tayari kwa ajili ya kusoma, amejitolea, basi anaweza akarudi vizuri tu.
Juba Islamic School ni skuli nzuri ambayo inajikita kimasomo katika sayansi na hata pia katika art. Watu wengi ambao wako kwenye science ni wako wenye uweledi na ujuzi zaidi.
Pascal Godfrey, ZCTV, habari.